Kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma. Kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma. Kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma.
Ni akina mama wanaondoka, wanaangaza.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Kigelegele.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Wanawake tunaweza, tunaweza. Tuaminiwe tunaweza, tunaweza. Kuongoza tunaweza, tunaweza. Kulea tunaweza, tunaweza. Tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza sana. Mwanamke jasiri tunaweza, tunaweza. Jeshi kubwa tunaweza, tunaweza sana. Napenda ujitambue, wewe ni mtu wa thamani, popote ulipojiamini unatosha. Yesu alitumika na wanawake, mitume alikuwa na wanawake. Mwanamke popote ulipo unatosha. Nyumba bila mwanamke haifai, huduma bila mwanamke haiendi, dunia bila mwanamke si mahali salama. Mwanamke popote ulipo jiamini. Wanawake tunaweza, tunaweza.
Wapi handkerchief juu? Wapi kitambaa chako juu namna hii?
Tunaweza, tunaweza. Kulea tunaweza.
Kachukue kitambaa chako namna hii.
Tunaweza. Wanawake tunaweza. Tunaweza sana. Mwanamke jasiri tunaweza. Tunaweza. Jeshi kubwa tunaweza. Tunaweza sana.
Nataka kuona handkerchief za wamama. Wapi kigelegele?
Wanawake jeshi kuu, jeshi kuu, jeshi kuu. Wanawake jeshi kuu, jeshi kuu, jeshi kuu. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini.
Wako wapi wanawake wanaojiamini? Wako wapi wanawake wanaoweza? Yes.
Tunaweza.
Hallelujah.
Haijalishi wakwe zako wamesemaje juu yako, we bado ni wa thamani. Haijalishi mawifi wanasemaje juu yako, we bado ni wa thamani. Haijalishi watu wengine wanasemaje juu yako, kujaribu kuonyesha hauna thamani, we ni wa thamani. Usiogope, jikubali, jithamini, jikubali vile ulivyo. Wewe ni wa kipekee, hakuna mwingine kama wewe. Mungu amekuumba wewe mmoja, usitake kuwa yule mwingine. Unapotaka kuwa mwingine, unapoteza muda na nguvu, unajipoteza mwenyewe. Yaani badala ya kutamani kuwa mwingine, jiboreshe wewe vile ulivyo. Tumia nguvu zako kujiboresha mwenyewe, kuwa bora zaidi kuliko kutumia nguvu zako kutaka kuwa mwingine. Kwa sababu ukitumia nguvu zako kutaka kuwa mwingine, kwanza hautakuwa yule mwingine, na wewe mwenyewe.
Umejichelewesha. Sitaki kuwa mwingine. Usitaki kuwa mwingine. Jikubali hivyo hivyo. Jikubali na umbile lako. Ni mfupi, jikubali hivyo. Ni mrefu, jikubali hivyo. Lazima ujue kujikubali na kujipa thamani yako, kwa sababu wewe ni kazi ya uumbaji wa Mungu. Kwisha. Hayo mengine watajua wao.
Maana watu wengine wanaficha vitu mpaka uje ujue mpaka uingie ndani. Mimi sikulaumu wala hakuna mtu wa kukulaumu. Umeingia mahali ambapo tungejua tungesema jambo. Hatukujua. Sasa namna ya kutoka hapo ni rahisi. Na wakati mwingine sisi ndio hatuhusiki kabisa. Sasa tunakuachia hapo, tumeshakupeleka, hakuna namna. Ni wewe unahusika. Sasa tafuta elimu, ufahamu wa kimungu. Nisikilize vizuri. Kuna maombi, kuna ufahamu. Kuna maombi, kuna kukemea, kuna kuvunja. Kuna vitu vingine huhitaji kuvivunja wala kuviondosha. Unahitaji ufahamu tu kwamba 1 + 1 ni 2. Hujawahi kutana na mtu ambaye ukimfurahisha kununulia soda? Unaweza ukashangaa mume wako ni wa design hiyo. Ukimfurahisha taka, nenda tu kanisani bwana. Yaani wewe nenda tu, nenda tu, nenda tu. Lakini wanasema kanisani mchungaji amesisitiza na amesema mtu yote atakayekosa moto utamwakia. Nataka nikwambie usiwe kizuizi kwenye maisha yangu. Haki ya Mungu, Mungu anaishi. Unaomba huko ndani, Baba mwenye nyumba hiyo mtazame sana. Ujinga, Mungu hawezi kumtazama. Ninamfunga, ninamwapisha, akili yake ichanganyikiwe, utakosa vitenge. Huyu mtu akichanganyikiwa, njoo nikwambie, kuna watu tunawahitaji pamoja na matatizo yao, ila tuwatunyi vipi? Mimi ukinifunga, ukiniharibu, nikachanganyikiwa, tunalala wote hapa. Mimi usinifunge, usiweni achilie, ila tu elewa tu kwamba kuna mahali tu ukigusa unaweza kushangaa nimekuwa mtu mwingine tena. Sibadiliki kwa sababu haujawa na ufahamu kwamba mimi nimeundwa undwaje. Sikiliza, magari unayoyaona huko barabarani yanatofautiana, mifumo inatofautiana, mengine na nguvu mlimani, mengine hayana nguvu, mengine yanakimbia sana tambarare, mengine kwenye milima. Tunatofautiana. Aina ya mtu uliyekutana naye ni aina gani, ili sasa ucheze mchezo kama Pele. Lakini style ya amefika, umenuna chakula hicho ninawishi. Kuna mijitu mingine imesaidia ndugu zetu. Mijitu mingine imenizalia watoto wazuri wenye akili, unaona, na wananisaidia. Ni mijitu hiyo, lakini pia ninakumbuka kumbuka mara moja moja wapi nyumbani. Hata mimi mwenyewe sio hapa, umeelewa? Sasa ona, nakufunga, kumbuka hivi ulivyo navyo. Ukimfunga umemaliza, tekenya mahali fulani, utashangaa anaanza kuondoka. Nisikilize. Haichukui siku moja au siku mbili. Kumbuka ugonjwa wake umeanza tangu amezaliwa. Unawezaje ukaisha ndani ya mwaka mmoja? Inachukua muda, ni process. Inafika mahali unashangaa anaanza kuwa mtu mwingine, anaanza kuwa ni mtu mwingine. Kuna watu wengine unaona dalili kama kwamba huyu ni imeshindikana. Wengine tatizo lao linaishaga wakifa. Nisamehe. Yaani mpaka aje aondoke katika maisha yako unasema jamani, ninachokiongea kweli uongo? Au tufanye hivi, wengine tumetoka huko, tumekuwa na mahusiano tofauti tofauti.
Kuna mtu anakuja katika maisha yako kuwa mtu wako katika maisha yako, hata wale wapagani huko. Yaani unajikuta unajitoa toaje kwa huyu mtu. Siku akisema achana na mimi, sijui nini na nini, unasema Mungu wangu. Utafikiri kuku aliyekuwa amefungwa sasa uko huru. Sasa hilo jimbo sisi tutatangaza kirahisi. Hilo jimbo linatangaza kwa umakini, nani anayekuja kwenye jimbo langu? Kuna watu wameacha alama katika maisha yetu ambayo haiwezi kufutika kirahisi. Kiasi kwamba wametengeneza kiwango cha kutokuamini watu wengine tena katika maisha yetu. Mwanaume kwa anataka nini? Mwalimu amezungumza jambo. Wewe ni mkali na mwenye msimamo kwa wanaume kwa sababu kuna wawili watatu wamepita katika maisha yao wamekuharibia. Nikwambie, mwanaume ukimwekea msimamo, akiweka msimamo, yeye yuko tayari kufa. Sio wewe kama uko tayari kufa. Yaani mwanaume anaweza kafika point akakwambia haitakuwa tofauti na nilivyosema. Amefunga mlango.
Anatenda. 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 Kwa jina la Yesu anatenda. Endelea kuomba huko. Endelea kukiri. Endelea kubadilisha mambo. Endelea kufuta nyaraka. Andika jambo jipya. Ora bashaka toribosika. Omba, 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 omba. Ndiyo silaha yako ya mwisho. Yes. Yes. Yeah. Pokea uhuru, pokea ushindi. Kila kuonewa hakuna nafasi, kila maadui juu yako wapate kushindwa, kila vita juu ya maisha yako toka kwa jina la Yesu. Toka kila kuonewa, toka kila nguvu zozote za mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, funguka, uwe huru katika jina la Yesu. Funguka, uwe huru kwa jina
Jipya linaandikwa. Maombi haya yanamtafuta, maombi haya yanaleta karibu, maombi haya yanarejesha, maombi haya yanaumba jambo jipya kwa damu ya Yesu. Afya yako, amani yako, furaha yako, furaha yako, furaha yako, furaha yako. Uwezaye kufanya jambo jipya, inaondolewa, inafutwa, inaandikwa mpya juu ya maisha yako. Uzao mpya, mwelekeo mpya, hatua mpya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwelekeo mpya wa biashara yako.